Long time kidogo, unaifahamu Bongo Dar es Salaam ni miongoni mwa series kubwa kabisa ambazo zinafuatiliwa na watu kwa kina sana. Leo tuko na Dude ndani ya Bongo Trend TV na hii ni Bongo Exclusive na mimi ni Brown Kasamalo Casanova Kasamalo underscore. That is my name. Brother Dude, habari yako?
Poa, vipi?
Mimi ni miongoni mwa mashabiki zako wakubwa sana Dude, na niko proud leo kukutana na wewe. How do you feel bro kuambia kitu kama hichi?
Nimefurahi na najisikia vizuri. Unajua ukikutana na watu ambao wanakuadmire una fly. Yeah.
Dini zote mbili zinaamini kwamba unapooa unakuwa umekamilisha nusu ibada ama nusu dini, au sio? Unaizungumzaje nafasi kwa Dula? Dula na niko ni mgeni mwaliko katika eneo hili.
Yeah, kwanza kwa lika lake, yani bado mdogo Dula, alafu isitosha na ustaa maarufu. Kwa jambo alilofanya jambo la heri sana. Watu wengi kipindi hiki au wakiwa na majina kwa wakati kama huu ambapo Dula yuko kwenye peak, ni mtu ambaye anafahamika, ni mtu ambaye maarufu, akipita sehemu watu wanajua, na kazi zake akifanya sehemu watu wanajaa. Kwa hiyo kuamua kuoa ni jambo la heri sana na litapunguza mambo mengi sana, hasa haya ya kurukaruka, kwa sababu unajua ukiwa na mke unaheshimu hata muda, unaheshimu mazingira, kwa maana kwamba hata kwenye kazi zake atakuwa anaogopa kufanya vitu vilivyopitiliza kwa sababu tayari ni mume wa mtu. Kwa hiyo mimi nimefurahi nilivyosikia hizo taarifa, na bahati nzuri nimekuwa nikishiriki. Nimefurahi kumuona kijana wangu ameweza kuvuta jiko. Unapooa Mungu pia anakuongezea riziki, anakuepusha pia na mabaya. Yeah.
Brother Dude umeoa?
Yeah.
Wanawake wangapi?
Moja tu.
Pengine watu wanataka kufahamu labda kwa uzoefu uliokuwa nao, labda mkongo wa game, pesa pengine ulizokuwa nazo, vipi kwa nini usiongeze mke wa pili?
Inawezekana kwa sababu sio pesa, sio nini, kuongeza mke wa pili wanasema ni uhitaji. Uhitaji kwa maana kwamba labda mke uliokuwa naye hatoshe au utosheleki naye yani, na hatuoi kwa sababu tuna hela, kwa sababu kuna mahitaji muhimu lazima utimize kwa huyo mke ambaye unataka kumuoa. Kwa hiyo mimi mke wangu ananitosha na mke huyo mmoja, itakapobidi au itakapokuja, kwa sababu dini yangu inaruhusu, basi hilo litafanyika shekhe, hamna wasiwasi. Naam.
Pengine Dude, style yako ya uigizaji watu wengi walikuja wamekuiga lakini wakapotea. Unafikiri kwa nini walipotea?
Pengine labda mimi nina kipaji tofauti na wengine. Inategemea unajua kutokana na hicho unachokifanya. Kwa sababu tumeshawahi kuona watu wengi wanaigiza, mathalan kina Bambo walikuwa wanaigiza vichekesho, kina Kingwendu, kuna watu aina tofauti wamepita katika hii tasnia na walikuwa na staili yao ya uigizaji. Pengine labda kwa sababu ni muasisi wa hii staili ya nimetoka tuanze mambo haya, na mimi pengine ndio mtu wa kwanza kuonyesha hii staili za utapeli au ujanja wa mjini. Pengine watu wamenizoea sana kivu sana, pakuja mtu mwingine sasa, yule bwana amfikii Dude, yule bwana anamuiga Dude. Kwa hiyo mtu yoyote nimeona hata vijana wengi walikuwa wanajaribu kufanya hizi shughuli za wanacheza kama wajanja wa mjini, matapeli, watu walikuwa wanasema amemwiga Dude au hawezi kufanya kama Dude hivyo yani.
Big time, big time. Dude ni miongoni mwa waigizaji lakini pia wachekeshaji, mburudishaji ambao jina lake bado lipo katika tasnia ya Bongo Movie Tanzania, haipotei. Unafikiri kwa nini hii status ya Dude imaintain pale pale?
Ya, pengine kwa uwezo unaoonyesha. Unajua wengi wanakuja katika tasnia wanakuja kujionyesha yani, kujionyesha kwa maana Waswahili watasema au watu wa mjini wanasema kuuza sura. Pengine unapofanya kazi yako kwa uhakika, unajua hii sanaa yetu ya maigizo ni kama muziki. Ukiwa mwanamuziki hasa basi watu watakupenda. Kwa hiyo na wewe ukiwa mwigizaji hasa basi watu watakupenda na hautochuja kwa sababu wewe upo kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo sijui binafsi, lakini pengine ni mwigizaji mzuri.
Okay, Dude ni mwigizaji lakini pia anaigiza katika swala la utapeli. Ushawahi kutapeliwa mjini Dude?
Ya, nishatapeliwa. Shaibiwa nikiwa naigiza hivi vitapeli. Mara nyingi tu. Watu wamekuwa wakinijaribu, wengine najua kawaida, lakini nimeshaibiwa.
Tapeliwa sana.
Ya, nishatapeliwa sana. Kuna kisa kimoja, nilitapeliwa Morogoro. Kuna jamaa alitoka Morogoro akaja hapa kunitafuta, akasema na kazi yao na tajiri yao ambao wanataka kuwa sponsor, na nilitakiwa mimi nikaonane naye. Kwa hiyo mimi nilivyoenda kuonana na yule tajiri Morogoro, baada ya kukubaliana nao kazi hapa Dar es Salaam, na nikaonana na yule tajiri, sipendi kumtaja hewani kwa sababu kilichotokea kilikuwa kitu kibaya. Akaniuliza kama nafahamiana nao, nikamwambia ni wasanii wenzangu. Basi akasema mimi nataka kuwasaidia, lakini nataka kuwakopesha hela ambayo irudi. Basi tukakubaliana pale, akatupa muda, akamwambia baada ya wiki nitafuteni. Na mimi niliporudi Dar es Salaam huku nyuma, kumbe wale vijana walikwenda wakapata hiyo hela na wakaingia mitini. Hawakufanya hiyo kazi na wala hawakuonekana tena. Yeah.
I'm so sad. Dude, kwa sasa hivi tasnia ya uigizaji unavyoelekea huku kwamba watu toka Mwalimu Kanumba, tasnia ya uigizaji imepotea kabisa. Dude ni miongoni mwa watu ambao wanaungana na hii kauli pengine.
Hapana, unajua hata kama music, hata taarabu zamani ilikuwa hiti ikawa inapotea, si hata muziki wa dance sasa hivi wanaingia kwa kutumia vinywaji. Kwa hiyo ni upepo, unaweza kusema upepo, kwa sababu kuna wakati Bongo Movie iliumba pakati, lakini Bongo Movie sasa hivi inarudi, series ni nyingi katika kila TV na wasanii wamekuwa wengi, inarudi. Upepo tu ulipita, lakini si kwamba eti baada ya kufa Kanumba kama Bongo Movie imekufa. Yeah, tuseme tu kipindi ambacho anafariki ndugu yetu ndio kipindi ambapo Bongo Movie ilikuwa inahama, ina change. Tunabadilika kwa mambo mengi, technology kama unavyojua, watu sasa hivi wanaangalia vitu kwa kutumia simu zaidi, na sisi tumezoea kuonyesha kwenye TV. Ndio maana unaona ma application mengi imefunguliwa, ma YouTube manini, watu wanajaribu kwenda na mabadiliko. Kwa hiyo
Dude ni mshabiki wa muziki wa hip hop.
yeah, napenda hip hop.
So nice. Dada yetu Rose Ndauka ni mwigizaji mzako, ameingia katika muziki wa hip hop, lakini wakati anaingia comment zilikuwa nyingi, sometimes comments za negative ilikuwa hadi kwa watu maarufu wenzake. Muziki wa Rose Ndauka unaona wapi Dude?
Muziki unajua unapoingia kila kitu ni passion. Yaani unapokuwa unajiamini kwamba naweza nikafanya kitu fulani. Inawezekana kweli kaanza na wimbo sio mzuri wa kwanza. Hata waimbaji wakubwa sana duniani ukisikiliza nyimbo zao za mwanzo zilizoangusha, wako waliotusua moja kwa moja, lakini wako pia walioanza taratibu. Kesho kesho kutwa utakuja kusema ah, kumbe huyu alianza tu na wimbo mbaya. Mimi nampongeza kwanza kwa kuthubutu. Kitendo cha kuthubutu ni kitendo kizuri. Lazima ujiamini unapofanya kitu, lakini ukisema naogopa nikifanya nitachekwa, hauwezi kufanya kitu chochote. Hata katika maisha, utafutaji na nini, lazima uthubutu. Kwa hiyo nampongeza na namsifu kwa kuthubutu, hata kama nyimbo yake haijawakamata watu, lakini naamini nyimbo ya pili au nyimbo ya tatu itakaa vizuri.
Kuna siku moja ulipiga picha na Diamond ukaandika waraka mrefu, lakini pia Diamond alishawahi kukiri kwamba alikuwa ni shabiki yako back in the day, Bongo Dar es Salaam. Enzi hizo utamwambia nini bwana Bongo Dar es Salaam? Diamond ameingia katika tuzo za BET. Neno moja kwako Dude.
Yeah, tunaamini atafanya vizuri. Diamond ni mwanamuziki mzuri, mpambanaji, mtafutaji, hajawahi kukata tamaa toka alipoanza, yeye anasonga mbele tu. Kwa hiyo naamini kwa uwezo na kazi anazozitoa, kila anapotoa kazi inakuwa ni bora kuliko iliyopita. Hizo tuzo za BET zitakuja mikononi mwa Diamond, naamini hivyo.
So Diamond huenda akatuletea BET ya pili baada ya kuchukua Rayvanny.
Yes, itakuja mwaka huu, inakuja kwa Diamond. Yeah.
We sasa hivi ngoma yako favorite song yako ni ngoma ipi hiyo?
Mimi na nyimbo nyingi. Sasa mimi ni mfuasi sana wa Diamond. Na nyimbo nyingi napenda pia, hata Wasafi pia. Mimi unajua nyimbo nzuri inapotoka kama Ali Kiba pia, na akitoa nyimbo nzuri napenda, hata Harmonize. Mimi ni mpenda music, kwa hiyo napenda hizo nyimbo tofauti tofauti tu. Nisingependa kuzimention sana, lakini karibuni nyimbo zote zinazo hit mimi nazipenda ya.
Okay, so nice. Pengine Dude ipo karibu na Diamond lakini pia anafanya kazi na Diamond. Ashafanya kazi yake katika kampuni ya Diamond Wasafi Media. Pengine tunasema atakuwa hana ushikaji mzuri na wasanii wengine kama Riva, kama Harmonize lakini pia na msanii Ali Kiba. Hizi comment unazijibu vipi Dude?
No, Diamond ni yuko fresh. Nadhani ni biashara music. Unajua biashara ya music ina mpambano. Let's say kama mpira, football, unajua watu wanaweza kawa wanacheza Simba na Yanga ama kelele mashabiki, lakini wakitoka pale baada ya game kumitaani ni ndugu, familia moja na nini, lakini inapokuja swala la mpambano inakuwa hivi. Kwa hiyo hata tunapoingia katika swala la music, Diamond anasimamia music, anasimamia kazi yake, kipaji chake. Kwa hiyo watu wengi wanamuona kama labda hana ushirikiano na watu wengine na nini, lakini kwa sababu sisi ambazo hatuko katika fani ya music tuko karibu naye na tunapata kuzungumza sana na vitu kama hivyo. Yeah.
Nipiga story nyingi na wewe Dude, cha mwisho kwambia mashabiki lakini watu ambao wanakufuatilia.
Yeah. Mimi nipo na watu watarajie kurudi kwa kipindi chetu kile ambacho mmekizoea na kipenda cha Bongo Dar es Salaam. Muda sio mrefu tutakuja, tutawafahamisha kupitia hapa hapa kama ilivyo kawaida, kama dawa. Yeah.
Okay, anaitwa Dude ni miongoni mwa waigizaji wakubwa kabisa. Brother Dude, naomba umuoneshe juu mpaka chini, pengine amependeza kuliko watu wote humu ndani, alafu watu wakawafahamu Dude amevaa kitu gani. Bana, mimi naitwa Brown Kasamalu Casanova kusikana na Bongo Trend TV. Tumefurahi kupiga story na brother Dude. So of course alikuwa ni Dude. Chill. Next time tuko hapa kuleta update zote behind the camera.